Watu wengi wanatafuta njia ambazo zitawasaidia kupunguza mawazo na kuongeza utulivu na umakini, iwe ni katika kazi, masomo au maisha kiujumla. Miongoni mwa namna sahihi ya kujipatia utulivu ni kufanya tafakari au kwa lugha ya Kiingereza tunasema meditation. Na jambo hili linazidi kujipatia umaarufu kadiri watu wengi wanavyozidi kutambua faida zake. Watu hufanya jambo hili kwa ajili ya kujenga hisia na tabia nzuri, nidhamu, kupata usingizi mzuri na hadi pia kuvumilia maumivu yoyote. Hivyo leo tutaangalia takriban faida 8 za jambo hili endapo utaamua kulifanya. Faida ya kwanza ni kupunguza msongo wa mawazo. Hili ni miongoni mwa mambo makuu ambayo hupelekea watu kufanya meditation, na tafiti zinatuhakikishia kwamba inaleta msaada mkubwa sana. Msongo wa mawazo hupelekea kuongezeka maradufu kwa homoni ya cortisol, na kuongezeka huku huleta madhara kama vile kukosa usingizi, huleta huzuni, presha, uchovu na fikra mgando. Hivyo meditation husaidia kuondokana na madhara yote haya. Faida ya pili ni kudhibiti wasiwasi. Mtu ukiwa na mawazo machache basi hupelekea wasiwasi kupungua. Tafiti zimeonyesha kwamba meditation hupunguza dalili za wasiwasi kama kujali sana watu watakuonaje, kupanic kwa haraka na tabia za uoga uoga kiujumla. Faida ya tatu ni kukuza afya ya kihisia. Meditation hupelekea kuyaona maisha tofauti na kuwa na maono chanya kuhusu wewe binafsi na watu wanaokuzunguka na maisha yako kiujumla, kwa kukusaidia uondokane na huzuni, kufa moyo na unyonge. Faida ya nne, meditation huongeza kujitambua kwako. Meditation husaidia kujitambua zaidi na kuweza kukuza vipawa vyako na namna unaishi na watu wanaokuzunguka, lakini pia huweza kukusaidia namna unayaendea matatizo yako katika kuyasolve na kupambana nayo. Faida ya tano, meditation huongeza uwezo wa kuwa makini. Tafiti zinaonyesha kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda, umakini wa mwanadamu unapungua. Hivyo meditation ni kama vile kunyanyua chuma. Inasaidia kuongeza uwezo wa kuwa makini, iwe ni darasani, kazini au popote pale ambapo inahitajika. Lakini pia huleta kukumbuka zaidi. Na tafiti moja imeonyesha hata siku 4 tu hutosha kuongeza umakini wako. Faida ya sita, meditation husaidia kuachana na tabia hatarishi. Ile nidhamu ya kiakili ambayo unajitengenezea kwa meditation hukupa udhibiti juu ya tabia zako. Hivyo utaweza kuachana na tabia hatarishi kama vile uvutaji wa sigara, ngono zembe, hasira na kadhalika. Faida ya saba, meditation husaidia kupata usingizi mzuri. Karibia watu wote hukumbwa na swala la ukosefu wa usingizi katika maisha yao kwa kipindi fulani hivi. Hivyo meditation husaidia kupata usingizi mzuri na kwa haraka zaidi, kwa vile utakuwa umerelax na una amani. Faida ya nane, meditation husaidia kupunguza pressure. Meditation husaidia kupunguza kazi ya moyo kwa kiwango fulani kwa kurahisisha ufanyaji kazi wake na pia kuifanya mishipa yako ya damu kuwa relaxed. Hivyo meditation husaidia kupunguza pressure. Hizi faida 8 ni miongoni tu mwa faida nyingi sana za meditation. Meditation ina faida kwa wanafunzi, ina faida kwa wapenzi, ina faida kwa watu walioko makazini. Hivyo ni jambo ambalo kila mtu ana uwezo wa kulifanya kwa lengo la kuimarisha afya ya kiakili na kihisia pia. Na unaweza fanya popote bila ya kuhitaji vifaa kwamba utagharamika kununua wala malipo yoyote kwamba ulipie kama vile gym, hapana. Na pia kuna namna mbalimbali za kufanya meditation na kila mojawapo ikiwa na faida za ziada kuzidi nyingine. Hivyo ili mradi kuzipata faida hizi Ni muhimu kutenga muda wa kufanya meditation walau kwa dakika chache kila siku. Kama umeipenda video hii, ni kuombe usisahau kuSUBSCRIBE na kuclick alama ya kengele, pia like na comment. Na kuhusu namna ya kufanya meditation, namna rahisi zaidi, tutaangalia katika video inayofuata. Asanteni.